Tunakwenda kuianza shughuli yetu katika usiku mzuri wa leo, ikiwa ni vyedi tunakwenda kumpongeza bi harusi wetu mtarajiwa ambaye ametuheshimisha wote katika usiku wa leo, mimi na wewe. Langu jina MC Chabala, nyuma kamera tuko na Wajina TV. Wajina TV bwana anapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook. Ukiandika tu Wajina TV unakuwa umempata. Ukifika pale YouTube usisahau kusubscribe YouTube channel yake. Wote, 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 wote. Olele. Alala. Twende familia, cheza nione. Inde, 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 inde. Hata kama ni padogo, wageni waliko wote sogea mbele. DJ, walete hapa mbele tucheze, tuenjoy, tufly pamoja na wazazi katika usiku wa leo. Hapo, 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 twende hiyo. Ewe lule. Wey. Okay. Okay. Twende, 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 twende. Haya, niseme kucheza mabega. Tunachezesha mabega tu peke yake. Twende. Sala jump. Oh. Asante sana DJ. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Wamama pige makofi kwa ajili yao tafadhali. Tangazo. Niombe kwa jinsia ya wamama na mabinti wa biharusi wetu mtarajiwa, licha ya kuwa rafiki ni mdogo mtu, ni mdogo wake na biharusi mtarajiwa. Sasa niombe lango liwe wazi ili tumpokee wakati anaingia. Wamama tutamshika kwa makofi na vigelegele. Sasa DJ, naomba mlete besti wa biharusi wetu mtarajiwa. Karibu.
Penzi ni kweli moto kiukweli, ni kama nimeokota dodo
Wey. Twe. Kama nini? Wey, peke yangu.
huyo peke yangu, peke yangu.
Mama. Jamani, vigelegele kwake jamani. Wey. Okay.
Mapenzi gani haya nayonipa? Na kihali fulani mwenzako nahisi kama kibaridi mwenzako nahisi kama kikizidi poza na kisi.
Nahisi. Wey. Okay.
Haya baby,
Okay, okay.
peke yangu.
Wazina TV.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine
Manata. Jamani, vigelegele kwake. Bao. Kabalakata, balakata, mfalme. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Amewaka hajawaka? Amependeza hajapendeza? Kuna besti wao alafu kuna besti yetu. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yake. Wageni waalikwa sasa, mabibi na mabwana, niombe wote tusimame juu rasmi, twende tukampokee bi harusi wetu mtarajiwa. Simama juu wote tafadhali, simama wote. Okay. Hivi sema mhm. Ilikuwa siku moja hivi, sema mhm. Bwana ndugu yetu bwana, sema bwana bwana. Sema bwana bwana. Huyu bwana anaitwa Msase. Alikuwa sehemu moja hivi anapita pita, akakutana na binti fulani hivi akiwa kwenye ofisi yake anashona cherehani. Bwana Msase hakukaa kimya, akamsalimia, habari binti. Binti huyo ambaye ninamzungumzia katika usiku wa leo anaitwa Leila. Sema Leila. Katika familia yao wamezaliwa wakiwa watoto 8 na yeye ni mtoto wa 4 kuzaliwa. Piga makofi na vigelegele. Kijana ambaye ninamzungumzia katika familia yao wame Walizaliwa wakiwa watoto saba na yeye ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Piga makofi na vigelegele tena kwao. Basi kwa historia yao fupi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tuko tayari kumpokea bi harusi mtarajiwa, naomba nisikie makofi na vigelegele tafadhali. Niombe sasa lango lifunguliwe, tumpokee yule fundi cherehani ambaye ametuleta ndani ya ukumbi wa Brazil Hotel. DJ, mlete tafadhali. Okay. Anaingia kama ibada. Wey. Wow. Niombe sasa tukae wote kwa uzuri tumuone. Aha. Wey. Nini? Mwambie tena. Aha. Wey. Aha, aha. Nini? Aha. Jamani, wamama vigelegele kwake tafadhali. Wow. Okay. Wow. Okay. Wow. Hapo tena, pale tena. Hapana. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa kwa uzuri bi harusi wetu mtarajiwa amependeza hajapendeza? Upande huu peke yao, piga makofi na vigelegele. Okay. Ya utambulisho, lakini kabla ya utambulisho kuna mtu hapa mbele sisi hatujamuona. Tunatamani uende ukamtafute, alafu ukimfikisha hapa tuingie kwenye kipengele kizuri cha kujuana kwenye utambulisho. Sasa DJ, mpeleke bi harusi mtarajiwa akamtafute mume wake mtarajiwa. Anaendelea namna hiyo, kama anamuona kijana fulani hivi, piga makofi na vigelegele kwao jamani. Hapana nini? Wow.
Yuko wapi? Gani kama nimeokota dodo chini ya
Nini? Wow.
Ni baba pilipili unaniwashawasha kama balizi la bahari wako mwili huyo hapa huyo hapa.
Yuko wapi bwana harusi? Yuko wapi? We! Ma! Nini?
Leo namtangaza, sitaki ushauri, Namtangaza.
We! Nini we? Ala ala. Shemeji. Mwamba. Mwamba. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Jamani, raha sio raha. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa tayari kama ilivyo ada, bi harusi mtarajiwa pamoja na wake mtarajiwa wametamaradi kabisa, wamependeza. Sasa jamani, wamependeza hawajapendeza? Kama una wivu piga makofi na vigelegele. Hii kazi ya Msase kama sio Shalom huyu mzee wa beauty. Bila kupoteza muda sasa, naomba nimkaribishe bibi harusi mtarajiwa kwa ajili ya utambulisho, kumtambulisha mume wake mtarajiwa. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Leila Ernest, mimi ndo bibi harusi mtarajiwa. Naomba nimtambulishe mume wangu mtarajiwa Msase Yohana Damiano.
Piga makofi na vigelegele kwa bwana harusi.
Leo namtangaza, sitaki ushauri.
Wow. Mimi sifa gani mbili alizonazo hapo?
Sifa gani mbili alizonazo hapo ukimwangalia?
Uzuri wake na tabia yake nzuri.
Okay. Nini?
Uzuri wake.
Ni mzuri sana.
Ndio.
Piga makofi ya vigelegele bwana. Bwana harusi, ni vitu gani ambavyo unavipenda kwake?
Kwanza ana upendo, ndio kitu nakipenda.
Wow. Wow.
Pili, anapenda kutafuta hela.
Piga kelele kwa mokoto yake. We tunafanya DJ, rudie hiyo, mabosi tuimbe wote, irudie. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mwanzo wakati naanza nilikwambia kwamba mwandaji wetu wa keki kwa uzuri huyu wanamuita Happy Riches ndio anahusika na keki yetu katika usiku wa leo. Sasa niombe kwa uzuri kabisa, tunakwenda kukata keki. Keki ni chakula. Niombe kwa heshima kubwa nimkaribishe aliyetufungulia sherehe yetu kwa maombi aweze kuombea keki, lakini pia na chakula ambacho tutatu baadaye. Karibu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunaomba ubariki keki iliyoko mbele ndani ya huu, tunaomba uibariki, uitakase, takasa na sisi tutakao kuitumia, lakini pia mbele yetu kuna chakula, tunaomba ukibariki, bariki na sisi tunakwenda kukitumia, kitupe afya bora, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana. Niombe sasa mpokee kisu kutoka kwa matroni wetu wa keki. Taratibu namna hiyo, ukiwa na besti yako tunakwenda kukata keki. Wakati huo tunapata DJ nyimbo nzuri kutoka kwa DJ wetu Manyani. DJ, wape nyimbo wakate keki. Wow. Kata keki namna hiyo. Oitabani. Wow. Kamati oye. Kamati safi. Niombe wengine wote tusogee huku, tusogee huku wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi na kibali hiki. Kamati ya sherehe hii imeandaa zawadi ya aina mbili. Zawadi ya kwanza itaenda kwa bibi harusi, zawadi ya pili itaenda kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi inayoenda kwa bibi harusi ni shilingi keshi 700,000. Zawadi inayo kwa wazazi ni keshi shilingi 600,000. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninapenda kuchukua nafasi hii, mwenyekiti, naomba ukabidhi zawadi kwa Bi Leila Ernest Pearson. Bwana Yesu asifiwe. Baba na mama, mwenyekiti msaidizi, naomba ukabidhi zawadi kwa wazazi.
Ni 20.
Haya, tusizunguke. 20,000 naombeni haraka hapa. Haiwezekani, mna vijana ambao wanafanya mabiashara makubwa mjini, wanauza masimu ya gharama. 20,000 naitaka hapa haraka haraka. Shangazi aende akaenjoy. Saundi nyingi na huku mna mahela mengi. Sio na mawali tu kule. Tena amesema hela ndogo. Zitimie 1, 2, 3, ongeza 20,000 itimie. Piga makofi na vigelegele kwao. Haya, mkabidhini shangazi begi. Wow. Kabidhi begi. Kabidhi begi. Kabidhi begi. Twende tukakae. Twende tukakae. Twende tukakae. Kisema. Nikisema. Woyo woyo woyo.
Kuna kihali fulani mwenzako nahisi kama kibaridi mwenzako nahisi kama kikizidi poza nahisi. Haya baby, hizo nyama nyama zako ongeza na chips, kiuno laini bila ya
Wow. Jamani, vigelegele kwao tafadhali. Wow.
nimeokota dodo chini ya mpera.
Asante DJ. Asante biharusi. Kwa nini saa? Kwa nini apple? Kwa nini white?
Nimempa saa ili awe anaangalia masaa ya kwenda kazini, awe anawahi. Waleti nayo nimempa awe anaweka hela, anazingatia maokoto. Epo nimempa kwa ajili ya upendo.
Asante sana. Wallet umepewa ndugu yangu kwa sababu ya kuzingatia nini? Bi harusi ana akili. Simameni hapa, mnaenda wapi? Saa ndugu yangu, katafute hela lakini ujue muda wa kurudi kwa mke wako. Si unaelewa? Kazungumza mwamba hapa. Epo upendo. Sio fikiri kwamba eti sio kwamba eti anakupenda kwa sababu ni mpambanaji sana, si nini na nini. No, ana little love special for you. Piga makofi na vigelegele kwao tafadhali. Hebu nipate picha na nyie iende kidogo kwenye mitandao ya watu huko.